Ndugu wananchi, kila mwaka mwezi wa Machi tarehe 24 dunia huadhimisha siku ya kifua kikuu ulimwenguni. Zanzibar inaungana na nchi nyingine ulimwenguni kote pamoja na Shirika la Afya Duniani katika maadhimisho haya muhimu ya mwaka huu. Bado maradhi ya kifua kikuu ni moja kati ya maradhi ambayo Shirika la Afya Duniani imeapa kipaumbele iliweza kufanikisha mapambano dhidi yake na kufikia lengo la kuyatokomeza kabisa ifikapo mwaka 2030. Kwa hivyo lengo lipo, na kwa upande wa serikali tumejitayarisha vizuri kuhakikisha kabisa tunapambana nayo kifua kikuu. Madhumuni ya kuadhimisha siku hii ni kuikumbusha na kuishajiisha jamii kwa kifua kikuu bado ni janga kubwa katika jamii. Pia kupitia maadhimisho haya, Wizara ya Afya na jamii kwa ujumla huchukua nafasi ya kuadhimisha, kutathmini hali ya maradhi haya nchini na kuandaa mikakati madhubuti ya kupambana nayo. Maadhimisho ya mwaka huu yameambatana na kauli mbiu inayosema wakati ni huu, paza sauti, zungumzia TB, tunaongeza na corona. Wakati ni huu, paza sauti, zungumzia TB, na mimi naongeza la kwangu na corona. Kauli mbiu hii inaelekeza msisitizo wa kuwatafuta, kuwagundua na kuwatibu wote wenye ugonjwa wa kifua kikuu. Kwani kwa mujibu wa tafiti mbalimbali zilizofanyika katika jamii, bado kuna idadi kubwa ya wagonjwa wa kifua kikuu ambao hawafiki katika vituo vya afya na kugundulika mapema, au hata wakifika katika vituo vya afya bado hawagunduliki na kuanza matibabu mapema. Ndugu wananchi, jukumu la kuhakikisha watu wote ambao wana ugonjwa wa kifua kikuu wanagundulika mapema ni jukumu letu sote. Mapambano haya si jukumu la Wizara ya Afya pekee, bali jamii yote inatakiwa kuhakikisha, ikiwa ni pamoja na viongozi mbalimbali katika ngazi zote, ziwe za kisiasa na za kijamii, kama wabunge, wawakilishi, mamea, madiwani, masheha, viongozi wa dini, viongozi wengine wa jamii, lakini hasa nyinyi waandishi wa habari. Tunakumbushwa kwamba licha ya jitihada zinazochukuliwa, bado kuna idadi kubwa ya wagonjwa wa kifua kikuu ambao hujitokeza na kupata tiba sahihi na hivyo kuendeleza maambukizi katika jamii. Ili kutokomeza kabisa maradhi haya, ni lazima tuwagundue na kuwatibu wale wote ambao wana ugonjwa huu. Pamoja na msisitizo huo, Wizara ya Afya inakumbusha wananchi wote kwamba mnao wajibu wa kufika katika vituo vya afya mara tu mmoja yeyote anapoonesha dalili za maradhi haya ambayo naomba nizitaje kama ifuatavyo. Kwanza, kikohozi cha muda wa wiki mbili au zaidi. Mtu anaweza kukohoa wiki mbili akajiona yuko katika hali ya kawaida bila kwenda hospitali. Tunamwomba aende kwenye kituo cha afya. Pili, kupata makohozi ambayo yamechanganyika na damu hata kama ni kidogo sana. Ukiona makohozi yako yametoka na kuna damu kidogo, hakikisha unakwenda hospitali kupimwa haraka sana. Tatu, homa, na hasa za wakati wa jioni. Ukiona unapata homa kila jioni ikifika unapata homa, basi dalili za kifua kikuu huwa zipo. Au kutokwa na jasho jingi ambalo sio wa kawaida wakati usiku. Ukiona unatoka jasho jingi wakati wa usiku, inaweza kana ni malaria wakati mwingine, lakini hebu nenda kahakikishe, jamaa, mimi jana usiku nimetoka jasho jingi, nenda hospitali ukaweze kupimwa. Au kukonda na kupungua uzito wa mwili. Tunapenda watu wawe hawana uzito mkubwa, lakini ukiona kupungua kwake sio kwa kawaida, basi ni vizuri tuende tukahakikishe mwenzetu pengine una tatizo, unahitaji kusaidiwa. Maana kila mtu ana kilo maalum anazotakiwa kuwa nazo kutokana na urefu wako. Ukiona kilo zako na uzito wako hazilingani, na urefu wako hazilingani, basi kuna tatizo, kimbilia hospitali. Lakini vile vile ukijiona mnene sana, vile vile na kunaweza kuwa na tatizo, nenda hospitali vile vile. Jamii inapaswa kuwahi mapema katika vituo vya afya pindi tu wanapoona dalili yote ile katika hizo nilizotaja hapo juu. Tatizo la kifua kikuu duniani, bara la Afrika, Tanzania na Zanzibar lina umuhimu wa pekee kutokana na ongezeko kubwa la maambukizi ya ugonjwa huu. Kifua kikuu ni moja ya maradhi ya kuambukiza ambayo huua watu kwa wingi sana duniani. Kifua kikuu ni kati ya magonjwa kumi yanayoongoza kwa vifo ulimwenguni na ni ugonjwa unaoongoza kwa kusababisha vifo katika maradhi yanayoambukiza hapa ulimwenguni. Taarifa tulizonazo hivi karibuni, mwaka 2018 watu milioni 10 waliugua kifua kikuu duniani, ambapo watu milioni 1.5 walikufa kutokana na maradhi haya, sawa na wastani wa watu 4100 kwa kila siku. Idadi kubwa sana. Tanzania ni kati ya nchi 30 ulimwenguni zenye idadi kubwa ya wagonjwa wa kifua kikuu. Katika mwaka 2018 wagonjwa wapatao 75,845 waliripotiwa kuugua kifua kikuu, ikiwa ni ongezeko kutoka wagonjwa 69,819 mwaka 2017. Kwa upande wa Zanzibar tunakuwa na wastani wa wagonjwa wapatao 700 hadi 900 wanaogundulika na maradhi haya kila mwaka. Katika mwaka 2019 wagonjwa 967 waligundulika na maradhi hayo, ikiwa ni ongezeko kutoka wagonjwa 944 kwa mwaka 2018. Ijapokuwa idadi hii inaonekana ni kubwa, lakini bado ipo chini ya makadirio ya wagonjwa. To estimate wagonjwa 1600 wanaweza kutokea. Kwa estimate zetu tunaona bado idadi imepungua kiasi fulani. Wanaokadiriwa kugundua maradhi haya kila mwaka hapa Zanzibar. Bado tuna uelewa mdogo katika jamii juu ya dalili za ugonjwa huu, hivyo wananchi huchelewa kufika katika vituo vya afya. Hii ni moja kati ya sababu zinazochangia kutofika idadi ya wagonjwa waliokadiriwa kugundulika kila mwaka. Inawezekana idadi ile waliofika hospitali, lakini wa idadi ambayo ya watu ambao hawakuja hospitali ikawa pengine huko vijijini bado ni kubwa, na ile estimate yetu ikawa ni sahihi zaidi. Kwa hiyo ndio maana tukatoa wito watu kwenda kwenye vituo vya afya. Ni dhahiri kwamba upo uhusiano kati ya wagonjwa wa kifua kikuu na maambukizi ya virusi vinavyosababishwa na ukimwi. Dalili za kifua kikuu hujidhihirisha mara tu kinga ya mwili inapopungua na kushindwa kukabiliana na uambukizi wa vimelea vya kifua kikuu. Yaani ile immune system inapopungua, basi uwezekano wa kupata kifua kikuu ni mkubwa, lakini vile vile ukiwa na ukimwi na immune system nayo inakuwa weak. Kwa hiyo ni vizuri, ni rahisi kupata TB vile vile. Hali hii husababisha maradhi ya kifua kikuu kuwa maradhi nyemelezi yanayojitokeza mwanzo na kusababisha vifo kwa watu wanaoishi na virusi vinavyosababishwa na ukimwi, yani VVU. Hata hivyo, haimaanishi kwamba kila mwenye kifua kikuu ana ukimwi au kila anaishi na maambukizi ya VVU au ukimwi ana kifua kikuu. Inawezekana either way. Unaweza kuwa na kifua kikuu lakini huna ukimwi, ukawa na ukimwi huna kifua kikuu. Lakini uwezekano wa kuwa na kifua kikuu na ukimwi pia na upo mkubwa, kwa sababu immune system imepungua nguvu yake. Hapa Zanzibar, maambukizi ya VVU baina ya watu wanaogundulika na kifua kikuu ni wastani wa watu asilimia 15 mpaka 20 kila mwaka. Yani between asilimia 15 na 20 ndio hugundulika na hawa wana both, wana VVU lakini vile vile wamepata tatizo la kifua kikuu. Jambo la kutia matumaini ni kwamba hata kama mtu akigundulikana na magonjwa yote mawili, yani kifua kikuu na VVU, zipo dawa za kutibu kifua kikuu na dawa za kupunguza makali ya VVU ambazo hutolewa bila ya malipo na kuimarisha afya ya mgonjwa. Bahati nzuri bado tunaendelea kutoa matibabu bure. Kwa hivyo ukipatikana na VVU tunaweza angalau tukapunguza makali yake, Lakini kifua kikuu tuna uwezo wa kuitibu kabisa. Huduma za matibabu ya kifua kikuu zimeimarishwa kwenye vituo vyote mijini na mashamba. Ukienda katika kituo chochote cha afya au hospitali za serikali na baadhi ya vituo za binafsi, huduma za uchunguzi na matibabu ya kifua kikuu hutolewa bila ya malipo yoyote. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imefanya juhudi mbalimbali ili kutokomeza maradhi haya, ikiwa ni pamoja na kununua mashine 4 za kisasa zenye uwezo mkubwa wa kugundua vimelea vya kifua kikuu kwa njia ya vinasaba, wanaita GeneXpert machine. Aidha, elimu ya afya pamoja na ya namna ya dalili na namna ya kujikinga na maradhi haya hutolewa sehemu mbalimbali zikiwemo maskuli pamoja na sehemu nyingine mjini na vijijini pindi tu mgonjwa anapogundulika. Pia Wizara ya Afya kupitia programu ya kifua kikuu imekuwa ikiwatembelea majumbani wagonjwa wote wenye vimelea na kuwachunguza watu wote walio karibu na magonjwa haya ili kugundua mapema. Watu wengi wametusifia sana kwa juhudi tunazochukua za kwenda majumbani kuwatembelea watu. Na hili, ndugu waandishi, naomba sana museme kwamba Wizara ya Afya sio tunakwambia tuje kituoni, lakini tukipata taarifa tunakuja hata nyumbani kukufuatilia tuone hali yako ikoje. Wakati mwingine unaweza kupata mtu kifua kikuu hawezi mwenyewe kutembea. Ndio maana tunachukua juhudi ya kwenda kufanya kutoa huduma za afya majumbani. Ushirikishwaji wa kila mdau ni muhimu katika kuhakikisha kwamba tunapunguza tatizo la kifua kikuu Zanzibar. Wito ni wajibu wetu sote, jamii kwa jumla, taasisi mbalimbali katika jamii, viongozi wa mbalimbali, viongozi wa dini na vyombo vya habari kufanya yafuatayo. Kwanza, kulifahamu tatizo la kifua kikuu na kushirikiana na Wizara ya Afya kupitia program shirikishi cha ukimwi, homa ya ini, kifua kikuu na ukoma, kuwafikia na kuwaibua wale wote wenye maradhi haya. Kitengo chetu shirikishi cha ugonjwa wa ukimwi, homa ya ini, kifua kikuu na ukoma, huwa tunatoa taaluma mbalimbali, na ukija ukitueleza mimi nina tatizo la ini, nina tatizo la kifua kikuu, na tatizo la TB, basi kitengo chetu shirikishi kinaweza kufanya kazi hiyo kwa ufanisi mkubwa sana. Pili, viongozi wa ngazi zote, iwe kiserikali, kisiasa na kijamii, kuzungumzia kifua kikuu kwenye vikao vyetu na mikutano ya hadhara na kadhalika, ili kufanikisha azma ya kupunguza maambukizi ya kifua kikuu na kushajiisha wale wote wenye dalili za maradhi haya kufika mapema hospitali na vituo vya afya kwa ajili ya uchunguzi na tiba sahihi ya kifua kikuu. Sisi kama Wizara ya Afya tunajitahidi kutoa taaluma, lakini najua wanasiasa wana play big role katika kukutana na wananchi. Wanaweza kabisa katika mikutano yao ya hadhara kuhakikisha kabisa wanalizungumza suala hili la kifua kikuu. Tatu, kuwahi mapema hospitali na kupatiwa tiba sahihi mapema. Hii ndiyo njia kubwa katika kuzuia maambukizi ya ugonjwa huu kuenea katika jamii. Nne, ni haki ya mgonjwa kumwomba daktari mapema apime makohozi, hasa akiwa amejigundua anakohoa kwa muda mrefu bila nafuu bila nafuu na dawa zinapokuwa zimeshindwa kumtibu. Inawezekana umekaa nyumbani unakohoa, unatumia dawa lakini bado kikohozi kinaendelea. Daktari akifika pale asiangalie tu dawa gani ulitumia, hapana, mpime. Na tunaambia madaktari kabisa watoe huduma za kuwapima watu ambao wamekuja na lalamiko lao. Wakati mwingine madaktari huwa wanabishia sema, wewe unajua kuliko mie. Hapana, yeye ndiye mwenye kitanda usiokilala hujui kunguni wake. Amekaa usiku kucha anakohoa, siku mbili ametumia dawa pamoja na mitishamba amekunywa, anaona bado hali haijaruhusu. Tunaomba madaktari wahakikishe wagonjwa hao wanapimwa ili kujua hali yao. Ndugu wananchi, tunaomba pia kuzingatia elimu ya afya pamoja na maelekezo mbalimbali yanayotolewa na wataalamu wa afya katika sehemu mbalimbali katika kudhibiti ugonjwa huu wa kifua kikuu. Kinga ni bora na ni rahisi kuliko tiba. Narudia sana, kinga ni bora, ni rahisi kuliko tiba. Ndugu wananchi, Kama nilivyosema hapo awali kwamba maadhimisho haya kilele chake ni tarehe 24 Machi hapo kesho. Safari hii tulitaka kufanya maadhimisho makubwa huko mkoa wa Kusini, ila kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa corona tumemuomba mkuu wa mkoa atuwakilishe kuzungumza na wananchi kupitia mkoa wake bila ya mkusanyiko mkubwa.